Well, guys, it's another day, it's another day. Tunashukuru Mungu. Nimerauka. Bado as you know, bado tunaendelea kutafuta Dangulo kwa kumtafuta, na pia nikaona kukuja kwa kijiji, nimekujia marafiki zangu pia wanisaidie kutafuta Dangulo. As you know, saa hii condition yenye Dangulo ako is not okay. Amekuwa amegeuzwa kuwa wazimu. But all in all, we know that God will fight for him wherever he is because the work ambayo amefanya Mungu hawezi muachilia. So kwa wale wanijui, I go by the name Steve. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. And let me introduce my friends here ambao wananisaidia in one way or another kwa hii kijiji. Wanajituma sana, wanajituma, wanafanya kenye wanaweza ndio wanisaidie. Yeah, you can, unaweza wasalamia.
Ah, salamu tu.
Fika tu. Hata wakujue bana, ongea ongea bana, sio unajua hapa na.
Ah, pole lakini.
Uko fresh.
Ah, chonjo kabisa. Kwa majina anajiita Bovo. Namsaidia rafiki yangu tumpate Dangulo. Lakini unajua Dangulo, unajua ile second time Dangulo ulisema alipotea, tukamtafuta tukampata, na sasa kabisa amekuwa chizi, imekuwaje?
Hapo
Yani imekuwaje kuwaje?
yani sijui ndakwambiaje, but this time is real, eh? Because si mara ya kwanza iko mtafuta. Mimi mpaka nimemkuta mahali penyewe, mahali alifanyiwa wazimu. Mimi nimemkuta pale, kuna mtu unaona. Mimi nimemkuta pale, nimejaribu kung'ang'ana naye. Pia hata mimi mwenyewe hata akinipata tukipata naye hivi anijui kabisa.
Ah,
Unaona, anijui kabisa. Yani amebadilika. Unaona ule wazimu ambao ako nao.
kichaa huyo. Ashakuwa chizi.
Hebu unaweza pia waambia watu vile unajulikana.
Mimi sina mengi ya kuongea mimi.
Oh, chonjo.
Fresh. So guys, as you know, nimejiprepare with the word of God, silaha ambayo ni ya kweli, na pia kuna holy water hapa ambayo itatusaidia in one or another if tupate na watu wakina Redman, sijui wachai wote, waganga wote, na pia wanajua kupigana kimkono hivi, si ndio? Karate karate hivi.
Biblia.
Unaona, so tutapambana na wao kwa hali na mali. And guys, kuna kitu moja nimegundua. Through kuona hizo hidden cameras, kuna kitu moja nimegundua. We can help Dangulo in one way. Kitu moja tu ndio inaweza tusaidia, na hii kitu moja ni ile kitu yenye ule mama ako nayo, ile ya shingo. Hiyo kitu tukipata guys, hiyo tu ndio dawa. Na tukipata not only Dangulo but watu wengi watapona. Watu wengi watapona, watu wengi watasaidika. So I just need your prayers from you guys, huh? I just need your prayers from you. Ile kitu yenye ile chain ile ya uchawi ile tukipata, maana nilisikia hiyo kitu ukitumia kwa uzuri itatumika kwa uzuri. Tena mtu mbaya akishika akitumia kwa ubaya itatumika kwa ubaya. So what I need from you guys, prayer, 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 so that tuweze kupambana kwa hali na mali, tukaweze kumsaidia Dangulo na pia ile kitu tukaweze kuipata. Maana yule mama vile akona hiyo kitu anaweza, kuna kitu fulani hivi sijui alienda baharini akatengenezea hiyo kitu, mtu akivalia sasa, hata ukivalia sasa hivi utatujua kabisa, utakuwa mtu mwingine,
Na change nakuwa adui.
unakuwa adui yetu bana.
Da.
So utakuwa mtu yote mwenye amekuvalisha hiyo kitu, yeye akikwambia ua utaua, akikwambia jiue utajiua.
Ndo Mungu wako sasa ameshikilia.
Yeye ndo Mungu wako, yeye ana control.
Da.
So ile kitu ukiwa nayo ukitumia kwa uzuri pia itatumika kwa uzuri, unaona. So hiyo kitu ni inaweza okoa na inaweza okoa, inaweza ponya, but it needs to lie on the safe hands. So guys, without wasting time, I wanted us before you know, kama kawa kama dawa, and sisi ni watu wa Mungu and always lazima tuitishe Mungu nguvu zake. So I wanted us to share a word of prayer. Nilikuwa nataka to share the word of prayer, word of God hapa before tuingie kwa hii nini, tuingie kwa mission, we have to do what is necessary so that we can do ile kitu yenye Mungu anaweza tusaidia tufanye. So I wanted Share the word of God hapa. Faithful of God. Yeah. Ni ile tu hii wiki mzima niliwaambia tunaangalia yani ule uaminifu wa Mungu ama faithful ama the promises ambazo Mungu alitupea, ama ahadi. So aha. Pia darudi tu ile to the verse, Joshua 21:45. Halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari za nyuma ya Israeli, yalitimia mambo yote. So that the Bible is saying that they will not fail out of any good thing which Lord has spoken unto the house of Israel. Mungu naye hataruhusu Mungu naye hataruhusu neno lizimie ama neno likose kufanyika ambalo aliahidi. Na kwa ahadi ambazo Mungu ametupea ni ahadi mingi sana na ahadi mingi sana kwamba yeye anatupenda, na kwa kutupenda yeye atatusaidia, unaona, kwa hali na mali atatusaidia. So guys, mi himizo langu ni tusaidiane tu, tusaidiane kwa maombi, na tuna imani kwamba katika kitabu cha Isaya imesema kwamba no weapon formed against us shall prosper. Hamna silaha yote ambayo imetengwa juu ya maisha yetu itakayofaulu. So if you are there and you believe in God that Mungu ametupa ahadi kwamba hamna silaha yoyote ambayo itatuvamia, basi tuna imani kwamba mahali popote Dangulo yupo, kwa imani atapona, kwa imani atapona. So what I need a lot from you guys is prayers, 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 so that ndo tukaweze. Hebu shikie Biblia hivi, sijui nani anitafuta hivi. Hello. Hello. Guys, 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 ni huyo. Hello.
Wewe kijana wewe.
Hello.
Yuko wapi Dangulo?
We mama, siwachane na mimi. Dangulo anulia, si wewe uko na Dangulo?
Nimekuuliza Dangulo yuko wapi?
Sasa mimi na Dangulo wapi na wapi? Si wewe uko na Dangulo wewe?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, Dangulo yuko wapi?
Haya maziara yako mama, wewe mimi sitaki. Mimi maziara yako, hii mchezo wako sitaki. So umeanza michezo hadi sasa ndio tusitafute Dangulo, si ndio?
Sasa nataka unisikize.
Unasikia mama ndiye alichukua Dangulo akamfanya mwenda wazimu. Ati nini?
Nimekwambia unisikize na unisikize kwa makini. Mimi sio mpumbavu. Unajua kwa ya kwamba nyie ndio mko na huyo kijana.
Sasa tumemchukua wapi?
Tena huyo kijana ndiye aliye na vitu vyangu.
Sisi tumemchukua wapi?
Nisikize. Tena huyo kijana ndo aliye na vitu vyangu.
Vitu gani?
Usitaki kujua. Navitaka viatu vyangu na nataka chain yangu. Najua kwa ya kwamba nyinyi ndio mko nayo.
Sasa Dangulo mimi na wapi bana wewe? Wewe mama siwachane na sisi. Wewe mlete Dangulo mimi nikupe watoto wako.
Una upumbavu wewe baba, unanibeba upumbavu, unaniona mimi mjinga eh?
Sasa vipi wewe, sina kuambia wewe fanya hivi, lete Dangulo wewe nikupe watoto wako.
Wewe baba, nataka vitu vyangu, hata na watoto hata sina haja na wao kwa sasa.
Wewe mama si uniambie mahali huko nikujie tu.
Unikujie nini? Nakwambia vipi? Nakuuliza yuko wapi Dangulo? Nakuuliza kwa upole, sitaki kukufokea, sitaki hasira, sitaki tukosane, sitaki nifanye kitu ambacho sitaki.
Sasa mimi na Dangulo wapi na wapi? Sasa wewe mwenyewe si ndio ulikuwa na Dangulo?
Kukuuliza Dangulo yuko wapi?
Sasa unasikia hata sijui yako wapi, hapa ananiambia ati Dangulo ako wapi.
Mama na kwa wapi huyu mama?
Na tuko hapa tunatafuta Dangulo.
Unajua masuala mengine ndio hivyo, si ndio?
Wacha kunichezea akili wewe.
We mama, nini tunaulizana?
Nimekuuliza Dangulo yuko wapi, naitaka chain yangu, nataka viatu vyangu.
Ndio ulikuwa naye huyo.
Sasa wewe mwenyewe unajua hizo vitu zako ni za nguvu, hata Dangulo hawezi zichukua.
Wacha kunibeba upumbavu, mnajua vizuri kwa kwamba yeye ndo akona hivyo vitu vyangu.
Sasa tunajulia wapi?
Lakini mbona unataka kunikoroga akili baba?
We mama, hebu kata simu bana.
Nakupigia kuzungumza vizuri kwa amani kwa mara ya kwanza.
We kata simu bana. Ah, unanipigia kelele bana. Ah. Unasikia vile anasema ati mimi sisi tuko na Dangulo.
Huyu mama mchawi.
Na tumeamkia hapa kutafuta Dangulo bana. Eh? Ah.
Kwa
Amjambo. Eh?
hiyo mama ndo nini, ndo mwenye chain sasa.
Huyu ndiye amefanya hivyo Dangulo bana.
Ndo amfanya Dangulo akakuwa chizi.
Eh.
Alafu anaulizia ulizia hapa ati sijui
Wapiga tena.
tena ndio amepiga.
Sasa huyo mbe uko wapi umpate huko?
Kitambo.
Kama mfano.
Halo.
Kwa macho, Dangulo yuko wapi na vitu vyangu viko wapi?
We mama, hebu wacha maziara yako tafadhali. Hebu haya maneno hebu tuyaongee tafadhali. Hebu leta Dangulo mahali umemweka.
Yaani unaniona mimi mpumbavu na kupigia simu kwa uzuri na kuzungumzia kwanza kwa uzuri nikiwa nimetulia, lakini unaniona mimi mpumbavu eh?
Tunakuuliza wewe ndio uko na Dangulo. Wewe hata unajua mimi nilikuja huku kuokoa Dangulo ukanipiga, ukanifanya hata sikuweze kuongea.
Niko na Dangulo wapi mimi ukaniona naye?
Si wewe ulikuwa na Dangulo?
Ona, najua kwa kwamba nyinyi ndio mko naye. Naomba mnipe vitu vyangu tafadhali. Naomba mnipe chain yangu na viatu vyangu.
Aya basi. Basi mimi nakuambia hivi, kama Mungu amemfanya Dangulo ametoka mikononi mwako, basi utamuona kama.
Na mimi nimekwambia hivi, msiponipa chain yangu na msiponipa viatu vyangu, wafikiri sijui chochote kuwahusu. Nimekuwa mpole, mmenibeba upumbavu.
Wewe ututishii.
Mkanibeba kule Molo kule, mlikuja hapa Malindi mkakuja mkanichokoza mimi.
Wewe kama ulimfanya Dangulo, wewe
Nikanyamaza, nikawachana na nyinyi. Mimi nikatoka huko nikaenda huko Malindi,
kama ulimfanya Dangulo vile yako, na amekuweza, kama wazimu ndiye amekufanya hivyo,
nikaenda huko tena Molo, mkaniharibia biashara zangu pia. Alafu uniona mimi mpumbavu hapa eh?
wewe hata una nguvu bana. Ah, vitisho tu.
Unaona mimi mpumbavu nikisema nataka
Kanya.
Hizo ni vitisho bana.
chini yangu na viatu vyangu.
Kama wazimu basi amemnyang'anya hizo vitu.
Huu muda wote nimetulia, nimewanyamazia tu muendelee kufanya biashara
Ah.
Mwashaanza kwa
zenyu za kuniharibia kazi zangu, lakini sasa hivi acha nikwambie, kuichukua chini yangu na kuchukua viatu vyangu, hiyo tu ndo kosa ambalo umefanya la mwisho, kosa na ambalo siwezi hata dakika hata
We mama, ama umejiroga we mwenyewe? Wewe umejiroga mwenyewe wewe.
hata kwa sasa hizi kumtafuta Dangulo huyo kama nani chini yake koro.
moja nikanyamaza hivi na nikubali. Sasa nataka mnipe chini yangu na mnipe viatu vyangu, msinikoroge akili baba,
We mama, kwa ushajiroga bana, achana na sisi bana.
msinikoroge akili dakika hata moja hivi.
Wewe mwenyewe, wewe mwenyewe.
Wajua jinyamazisha hapo, najua kwa ya kwamba wajua kile ambacho nakisema. Usinikoroge akili,
Tafadhali we mama, hebu mlete Dangulo tafadhali.
usinikoroge akili wewe, nitakumaliza wewe.
Oya mama, una mambo mengine ya kutuambia?
Mafikiri sijui kule ambako unatoka.
Sisi tunajua tu ni mambo tu, hutaki tutafute Dangulo.
Najua pia kwenyu, najua pia familia yako.
Wewe huwezi nitishia bana.
Mafikiri sijui chochote.
Wewe kama una kitu ya maana mimi nakata simu bana.
Sasa nataka nikueleze na nikwambie hivi sasa,
Sasa tuko na stress.
mimi navitaka hivyo vitu vyangu baada ya dakika 20, la
Dangulo kama nani?
Sasa hizo dakika 20 unataka mimi
sivyo nikiondoka niondoke hapa nilipo. Nikitoka huku Kenya mimi nienda kule ambako naenda wewe.
sasa unatutishia. Sasa unaenda wapi?
Nikirudi baba,
Unaenda wapi unatutishia hapo?
nikirudi mwafikiri umechukua hiyo cheni mkachukua viatu, mbona umejaribu eh?
Oh, sasa unaenda sasa uongeze uchawi.
Acha nikwambie, nikirudi baba nitawatingiza nyinyi wote.
Unaenda uongeze uchawi, si ndio?
Nyinyi wote nitawamaliza. Hakuna yule ambaye atakayenifikiria ama thubutu kunitafuta mimi.
Ah, wewe vitisho. Aya basi, hiyo uchawi unaiendea wapi?
Hakuna yule atakayeingilia biashara zangu. Nimenyamaza sasa hivi mkaniona mpumbavu mimi hapa.
Aya basi, hiyo uchawi unaiendea wapi?
Hebu jinyamazisha hapo, kinyamazisha hiko kidomo chako hapo.
Uchawi unaiendea wapi?
Nimekupa dakika 20, usiponiletea mkufu wangu na viatu vyangu,
Oyo mama.
wewe na hao wengine, nikirudi nawamaliza nyinyi wote.
Oyo mama, hebu nisikize kwa makini.
Nyinyi wote nawamaliza.
Nisikize kwa makini tafadhali.
Hawezi kwa biashara zangu, sisi nikafanya kazi yangu kwa amani.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Oya mama.
Shindwe sana.
Watu ambao nataka nyara ni wenyu. Nikiuza figo ni zako nimeuza.
Mimi nakupa warning. Mimi nakupa warning, if you cannot change, sisi tutakumaliza mama wewe.
Ni upi uliyemzaa hapa? Shida yako gani? Ninunua watoto niibe, niteke nyara, ninajisi
Hiyo tunamaliza.
Huyu mama bana mbaya bana, kia mara ako Kisii, mara ako wapi?
ama nifanye nini? Shida yako gani? Mna nini nyinyi?
Wewe si wachane na watoto wa watu wewe.
Lakini nataka unisikize.
Yeye akitokea hapa huyu mama.
Nimekwambia nikirudi
Okay.
Ukirudi kwani unaenda wapi wewe?
nitakipata.
Unatishia na uchawi wako. Huu uchawi unaenda kuichukua wapi huo?
Nikirudi nakwambia nitakipata. Wacha niende kule na koenda taka.
Hiyo uchawi unaenda kuichukua wapi? Sisi wenyewe bana tunajua bana.
Nikirudi
Eti nini?
baba, nimekwambia nikirudi.
Hiyo uchawi unaenda kuichukua wapi?
Hivyo viatu mafikiri vina nguvu, havina nguvu ya kutosha.
Huko huko, huko ndo hiyo uchawi utaipata wewe mama.
Mbea ushirikina
Naenda nikirudi, ngoja kwanza.
Huyu ushirikane mama,
Hata hivyo huo mkufu
sana hata
wacha ushirikina wewe mama wewe.
utumieni vile mnavyotaka, mkitaka kutupa kwenye mto, mkitaka kukula, mkitaka kukanga, hata hivyo viatu vyenyewe sivitaki.
Ah. Wewe jiheshimu bana, wewe jiheshimu.
Mpumbavu wewe. Nyinyi wajinga sana, sijaona watu wajinga kama nyinyi.
Wewe jiheshimu bana.
Biashara zangu mazingilia za nini? Watoto ni wenyu na najisi ama nafanya na wao?
Wewe bana, wewe jiheshimu mama.
Wapumbavu wa mwisho. Naondoka, nakwambia hivi. Naondoka. Najua kwamba kitu kimoja.
Patie simu.
Watoto wangu najua kwamba mtawalinda. That is what I know. Watoto wangu mtawalinda.
Oya, oya mama.
Najua kuna kitu ambacho mnaweza mkawafanyia.
Una kitu kingine ya kusema?
Roho zenyu nzuri hizo. Hamwezi hata mkawafanyia kitu chochote.
Una kitu kingine ya kusema wewe?
Na waacha na nyinyi na huyo sister ya Yesu huyo.
Una kitu kingine ya kusema?
Wakati narudi mimi, nakuja na wachukua watoto wangu.
Oya mama.
Namuua Dangulo na nawaua nyinyi wote.
Wewe kwanza, kitu ya kwanza nashukuru Mungu amemtoa Dangulo katika mikono yako.
Sijui kama tunaelewana. Sasa nataka baada ya miezi mitatu nenda kwenye kalenda yako, baada ya miezi mitatu narudi. Na nikirudi nyinyi wote hakuna yule nitakayebakisha.
Aha. Oya, oya mama wewe.
Na muwe tayari, kama ni kwenda kusomea, kama ni mashetani, kama ni maombi, sijui mtakachokifanya.
Oya.
Lakini baada ya miezi mitatu baba, miezi mitatu utakipata.
Oya mama, huyu chawi bana mimi sikusikizi.
Utakipata. Mimi ndo niliyekwambia. Na badilisha maneno kwenye familia zenu.
Huyu chawi mimi sikupi.
Na wakupe nyinyi wote.
Tafadhali. Wewe chana na sisi wewe.
Na utapiga mpumbavu alienda na mkwangu.
Oya, oya, utanyamaza bana.
Itakuwa ni siku ya kuona. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza.
Wewe nyamaza bana, acha si.
Na hilo nalo
Wewe nenda bana, acha mambo mingi bana.
mkae mkijua.
Unatupa hapa vitisho. Huyu mama anatupa vitisho hapo bana.
Najua mtu mshirikina ndo alivyo. Anapenda sana ushirikina.
Lakini hapa sisi tuko na Holy Spirit hapa.
Ah, huyu mama ana vitisho huyu.
Wayamini. Anakutishia mbaya sana.
Ah, lakini wacha nikwambie. Kwanza mimi namshukuru Mungu. Guys, tumepata good news, eh?
Yeah.
The good news is Dangulo ametoka kwa mama. Na uzuri ambao tumesikia Dangulo sasa mali yako ako na hiyo chain, ametoroka na hizo viatu. Mama mwenyewe ametuhakikishia kwamba Dangulo ametoroka na hizo vitu. Guys, we thank God. We thank God that Dangulo mali yako, hata kama tumemtafuta aina gani, tumesikia mama ametuhakikishia kwamba ametoroka na hiyo chain. So hiyo ndio itamuokoa. So tuombe tu, tuombe tu kwa hali na mali tupate Dangulo. Tuombe guys. So without wasting time, nga tuombe tu, tumshukuru Mungu because tunaona glory mbele yetu. So nataka tuombe alafu ndio tuende hivi. Tuone tumtafute. Ako tu hizi area tu. Unaona? Juu unakumbuka hadi wale watu wenye huko juu wametuambia that Dangulo kuna kijana wameona wazimu wazimu hivi amevaa dress. Na hiyo dress pia Dangulo ndio alikuwa amevaa. So nilikuwa nimeulizia huko juu, wakaniambia walimuona aliteremka hivi. So nataka tuteremke hivi. So acha tuombe ndo twende. Father, in the mighty name of Jesus, I come before you this evening. I thank you, Lord, for everything that you have done unto us. Mighty Lord, I praise your name. I honor your name. Jehova Nisi, nasema ni asante na kushukuru na kusifu na kutukuza kwa kila jambo ambalo umeweza kutenda Jehova Nisi. Nashukuru kwa ulinzi, kwa ushindi ambao umeweza kutenda katika maisha yetu, kumwezesha Dangulo Jehova Nisi akaweza kutoka katika mikono ya watu wabaya, watu wa finiki, watu ambao wanashirikiana na wanafanya ushirikina. Jehova Nisi, asante kwa kila jambo ambalo umeweza kutenda. Baba, tunakuita mfalme wa amani, ukaweze kutenda, ukaweze kutuonekania kwa hali na mali Jehova Nisi. Baba, tunaomba favor ya Mungu ikaweze kuwa juu yetu mahali popote tunakanyaga, Jehova Nisi ukaweze kutuonekania. Baba, tunaomba Jehova Nisi ukaweze kutembea, ukaweze kutuonekania Baba, tukaweze kumpata Dangulo Baba popote alipo Jehova Nisi. Baba, usikaweze kumpea amani mpaka Baba tukaweze kupatana naye Jehova Nisi. Najua unaenda kutushindia. Asante kwa kila jambo ambalo unaenda kutenda mbele zetu. Asante kwa kila jambo unaenda kutenda mbele zetu Jehova Nisi, tunakushukuru, tunakuinua, na ni katika hayo machache nimeomba takuamini. Amin, amin, amin. So nataka tuteremke hivi. Cameraman, nataka tuteremke hivi. Sasa sijui barabara venye, najua tena nimeona kuna ingine naenda hivi, but all in all tuende tu ndo tujue vile kutakuwa, si ndio? Tuende tuone vile kutakuwa. Nisaidie hii silaha. Unajua hii ndio silaha bana. This is a weapon ambayo niko nayo yenye Mungu anaweza tusaidia.
Na maybe huyo Dangulo hana hiyo chain. Na maybe huyo Dangulo uko hana chain.
Sasa ndio tunaomba tu Mungu atusaidie kuwe na asipoteze.
Sipoteze.
Unajua ni kama hata hajui kitu ya kufanyia. Unaona? Cameraman? Ni kama hata hatujui kitu yenye anaifanyia, you see?
Naweza kuirusha bana. Alafu hiyo sasa ndo aweza mponya hiyo
Maisha
Na hiyo ndio dawa yake, unaona?
kabisa.
Na not only him, eh? Si yeye peke yake. Hiyo inaweza saidia watu wengi sana. Hiyo chain iko na nguvu zake.
hiyo chain.
Unajua?
Iko na nguvu zake.
Sasa amepokonywa vipi vipi yule mama yule ile
Although ni za kiuchawi.
Oh, madam ni mshirikina.
Sasa ndio nashangaa, unaona?
eh.
Mimi ndio nashangaa, unaona? Mimi niliona tu maybe unajua my hidden camera ziko mingi, tunaenda tutafute tuone kama ilichukua. But mimi Kenya najua, Kenya nilisikia kwenye hidden camera nasema hiyo ni nini tukiipata hiyo chain inaweza muokoa Dangulo. Kuna jamaa fulani hivi sijui kama
Na umemsikia huyo mama venye amesema kuhusu ataenda miezi 3 atarudi, na akirudi si atatua kama chizi sisi ama itakuwaje?
atarudi. Ah, kitu ya muhimu maombi bana.
Eh?
Au si
Unaona kitu ya muhimu maombi, unaona?
mweke Mungu mbele.
Najua mi rasta, siwezi amini Mungu.
Tukiamini zaidi,
Hey, kama Dangulo amewekwa chizi.
Oya, ngoja kidogo. Ngoja. Kuna mtu dress pale naona.
Kama ipi hiyo? Najua mi sionangi.
Ah, maybe nimeona zangu, twende tu. Maybe nimeona zangu.
Umeona baiskeli eh, mkoro
Baiskeli. Jua sasa unajua ukiona mtu yote kwanza unafaa ukae rada. Yaani ukae gangare yani ndio.
kama mshirikina amekushtua.
Hey, ana ushirikina huyu mama. Unaona kumbuka hadi yule mtu wa red yule tukiokoa, unakumbuka ile siku tukiokoa mtoto?
Nakumbuka.
Huyo mtu wa red huyo ni mtu wake huyo.
Yule naye mchawi yule.
Yule sasa ule anaishi baharini yule.
Ai.
Bara ya saba huko
Anaishi huko baharini.
Na ukiangalia hivi hivi hii vita tunaweza shinda kweli.
Tutashinda bana. Tukiwa na hii neno la Mungu, tukiwa na imani, kila kitu nafanyika bana. Unajua imani ndio kila kitu. Imani ndio kila kitu.
Najua ni tuombe Mungu tukampate ile cheni.
Ndio kitu cha maana. Sisi tuende hivi ama tuende hivi? Tuende hivi. Hebu tuende tuulizie ile boma kama umeona mtu ni hivi.
chini,
Jambo. Usalama? Sasa sijui. Amjambo.
kama tukaulizie pale, kama tukaulizie pale.
Kuulizia pale. Ulizie kwa ile boma kweli?
Ah, anaweza kuwa amemwona.
Sijui hata tupande kule. Ndio nasikia kunywa maji bana.
Kaulizie kwa ile boma pale,
Si maji ya chumvi ya tuulizie, sio ujinga.
Hebu tuende hivyo.
Najua kwamba kuulizia sio ujinga, kuulizia.
kama tuachane, kama tuachane.
Atufike, tufike.
Fike.
Fika hata tuwaulizie hata watu saidie maji. Nashangaa bana. Hiyo mbwa hii ing'atie.
Wakali.
Ni vitisho tu baridi eh.
Vitisho. Ni vitisho tu.
Kweli.
Na vitisho.
Sema vitisho.
Wewe ni mwoga, wewe ni naangalia.
Mama jambo. Usalama eh? Naomba maji. Naweza pata maji ya kunywa? So guys, jua imewaka bana.
Najua inawaka
Tangia asubuhi tumezunguka, tumezunguka. Lakini tunajua Mwenyezi Mungu atatenda tu.
nasikia nikae kabisa ama nilale yani.
Mwenyezi Mungu atatenda. Hebu nishikie hapa. Acha nikunywe maji.
Chana pilipili za wenyewe.
Niase.
Maji huku kwenu bana baridi. Mama ameendaje?
Kwenda kwa
So guys, tunahitaji tu maombi yenu. Tunahitaji maombi yenu ndo tujue vile tunasaidia. Because we guys tumetembea. Kujua ni moto, ni moto, ni moto, ni moto and nachoma bana.
jua la choma.
Mama ndio hii hapa.
Chala kwenye maji.
Wanakunywa maji. Mama, mpe alafu uje. So sijui sasa tutateremka hivi ama tuendaje?
Ushuke huko.
Mwacha tumuulizie mama alafu ndio atuambie. Atuambie kama unajua ndio wa kijiji wa huku. Mimi wanaweza kuwa amemuona somewhere. Mama, hebu njoo kidogo.
Baba anacheka.
Mama nikuulize, umemwona hivi kijana amevalia skati hivi? Eh? Oh, dadangu. Umeona kijana fulani hivi amevalia sketi? Ushamuona mahali kweli?
Onyesha hajamuona.
Na nikuonyesha hajamuona. Oe. Bosi, twende zetu hivi. Kuja cameraman tuende hivi.
Shika mama. Asante na maji yako.
Oe.
Joshua, kombe baba.
Yule nani yule? Yule si yule Dangulo yule. Oe, si yule Dangulo yule?
Lakini kwa umbali.
Ha?
Kwa umbali.
Hebu tuende bana. Si yule Dangulo. Twende bana, kimbie bana.
Na
Huyu Dangulo huyu. Guys, prayers.
Kabisa.
Si unaona sasa yule?
na amekuwa chizi huyu.
Bana yule chizi, sinawaambia. Ah, na anaenda wapi?
Alikuwa nadhani wanadanganya.
Ah, si ndio yule bana.
Ashikilia vile viatu vya yule mama.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza.
Anatoroka.
Yatoroka bwana, hebu tufuate mbio bwana. Ameendaje huyu? Kai, kuna mpotelea wapi bwana? Ama tumeona zetu bwana, si tumemwona Dangulo bwana.
Nakwambia yule mama anaanza kuweka chizi.
Ah, si hadi nyinyi mmemuona bwana. Ama nimeona zangu bwana.
Anapotea potea. Ha?
Si nimemuona Dangulo bwana. Ah, ama napotea potea. Ah. Oya, kwani nimeona zangu bwana.
Yule mama anaweza kuchecha.
Sana.
Sisi sote tumeona bwana.
Nakwambia mshona kwa umbali.
Hii ilikuwa hospitali. Inafanya kazi ama washasimamisha?
Ni mochari.
Ah, boss wangu. Hii mochari.
Yaani mochari. Huko je?
Huyu jamaa kwani ameenda wapi?
Hii noma.
Na ni mwehu Dangulo.
Kwani? Ah, ndio huyu guys, ndio huyu. Ndio Dangulo. Dangulo. Oya, Dangulo. Dangulo. Oya, niwekee simu bwana. Jamaa sasa ile imefika. Dangulo. Dangulo. Oya, Dangulo. Inabidi ona guys, inabidi tumweke chini.
Sawa, tusimruhusu apite, tumweke chini. Sawa, alafu hiyo nini yako nayo msi na viatu ako navyo. Maembe sijui ametoa. Nataka tumshike tumweke chini. Ndio itaweza kumsaidia. Sawa. Shikieni hivi.
Amekuwa chizi bwana.
Nishikie hii simu. Shikie simu.
Itakuwa chizi noma.
Wewe.
Dangulo, Dangulo.
Hebu kamata yeye.
Mshike na panda ma.
Kamata yeye.
Wewe hapo na kisu.
Turuhusu bwana aende bwana.
Kamata yeye.
Kwa chini.
Kamata yeye.
Dangulo, tulia. Tulia.
Tulia boda. Itabidi ukamate vizuri.
Baba.
Tulia.
Asiende, asiende.
Hey, na iko na mbio.
Wewe itabidi nikufungulie maombi wewe.
Turuhusu bwana.
Huyu chizi huyu taira. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya hii.
Na hiyo tusimruhusu aende.
Ai, kiondoka mbio.
Rudisha silaha, usimpige. Rudisha silaha.
Hii si tumalize hii.
Ah, mwache bana. Oya, Dangulo. Tulia, tulia. Tulia.
Cheki kaka buda.
Hey. Guys, tuombeni sana. Tusaidie Dangulo, Mungu wangu. Mungu wangu, take control. Take control. Hiyo maji iko wapi? Saidia maji. Hiyo maji inaweza mpunguza nguvu. Saidia maji. Hiyo maji inaweza nini? Dangulo. Fire. Hey. Hey. Mungu wangu, saidia. Hey. Oya. Mungu wangu saidie bana. Mungu saidie. Mungu saidie. Baba tusaidie. Fire in the mighty name of Jesus. Fire. Hey. Hey. Fire. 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 Fire in the mighty name of Jesus. Wewe pepo achilia Dangulo. Wewe pepo. Hey. Unajua anaingia police station bana. Oya, tulia. Tulia. Fire in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hey.
Yule mama yule. Ai. Shamweka taira kabisa.
Cameraman chunga. Mungu wangu, guys tuombeeni. Guys tuombeeni sana. Hey. Dangulo. Dangulo tusikize. Dangulo. Dangulo tusikize. Pita side nyingine. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty. Hey, Jesus. Jesus. Hey. Hey, guys. Guys. Guys, hapana. Oya, chunga bana. Hey. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus.
Fire.
Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus.
Ashindwe kwa jina la Yesu.
Lose in the mighty name of Jesus. Sikia yako hii. Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus.
Shakara babaza.
Shika. Shika.
Mkamate mzuri huyo, mkamate mzuri.
Mweka chini.
Pole pole, usimuue bwana.
Mshike mguu bana, mweka chini.
Ashindwe. Shindwe.
Lose in the mighty name of Jesus.
Shindwe.
Eh? Nisikie. Toa hiyo simu peleka.
Inabidi muombe faster huyo, tumuombe.
Hizi vya oh Jesus.
Pole pole.
Baba tupe nguvu.
Jina la Yesu Kristo. Lose in the mighty name of Jesus. Lose in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Loose. Hii kitu inachoma bwana. Oh, hiyo chain iko hapa ndani.
Iko hapa ndani.
Loose in the mighty name of Jesus. Msiguze hiyo chain. Chunga, chunga. Dangulo.
Na bado kijana mdogo sana.
Nisaidie.